Mtumishi wa Mungu, habari ya uzima?
Salama kabisa. Amina, namshukuru Mungu, namshukuru.
Majina yako halisi kwa kutazama kupitia Trinity TV.
Anaitwa Don Nzwalla.
Don Nzwalla.
Yeah.
Mara yako ngapi kufanya concert kubwa kama hizi?
Kwa sasa ni mara yangu kama ya tatu ya nne, ya nne. Mara yangu ya nne.
Utofauti ni upi na matamasha ambayo yameshawahi kufanyika?
Mwitikio wa watu kwa tamasha hili umekuwa ni mkubwa zaidi kuliko mengine yaliyopita. Kwa hiyo ndio tofauti naweza nikasema ipo.
Mwanzo ulibugi kwenye nini?
Sema?
Mwanzo ulikosea kwenye nini pengine hapakuwa na watu wa kutosha?
Ni changamoto ya wakati wa kuanza, lakini venue kubadilika badilika na changamoto nyingine nyingi tofauti tofauti.
Sasa hivi utofauti upi ambao umeufanyia kazi awali au kuwepo?
Yeah, nimefanyia kazi, namshukuru Mungu kwamba baadhi tumesharekebisha.
Okay.
Yeah.
Kwa nini umefanyia GRC na sio nyumba kanisani kwako unakosali?
Makanisa ni mengi, lakini nampenda Pastor George kwa sababu anaitikia kwa haraka zaidi. Kwa hiyo nilipoongea naye mara moja aliweza kuitikia kwa haraka, namshukuru Mungu.
Tunaona waimbaji wengi wanafanya mziki wa live ndio wako hapa wengi.
Yes, ndio wapo wengi nimewalika.
Kwa nini ambao wanafanya mziki usiokuwa live hawapo? Hamna ukaribu wenu?
Tunatambua uwepo wao, lakini niliona kwamba ni vyema tamasha hili likawa na wanaopiga live peke yao.
Mara nyingi sio wewe tu, matamasha mengi sana ya wanaoimba mziki wa live watu waoni wanaotumia CD, na wao ukienda kwenye matamasha yao hawajitokezi. Hii kitu mnaiona ama muioni?
Naiona.
Na mnaifanyia kazi kweli, na wote mnamwimbia Mungu huyu huyu.
Yeah, kikubwa sisi tunataka tuwape changamoto kwamba watoke kwenye kupiga mziki ule waingie kwenye mziki wa live, ni mzuri na uko huru zaidi.
Inasemekana nyinyi mnajiona mnajua sana.
Hapana, hapana, sio kweli. Sio kweli. Kila mmoja kwa nafasi yake, kwa kadri Mungu alivyomuita na anavyomtumia.
Kwa nini unasema mnawapa changamoto waje kwenye mziki wa live?
Ndivyo ambavyo mziki sasa unatakiwa kwenda kwa advance, kwenda level nyingine. Ule kipindi cha kutumia mziki wa chapato sema CD umepitwa na wakati. Sasa nataka kwenda live music. Hata kama ni kwaya zipige live.
Mziki wako tamasha hili, event hii imebeba jina gani?
Nimebeba Born to Worship.
Born to Worship.
Yeah.
Last time tumemwona Boaz Duncan amefanya kiingilio. Wewe vipi? Unanufaika na nini?
Ninanufaika na kuona kile ambacho kimo ndani ya moyo wangu kikitokea, watu wakimwabudu Mungu. Hiyo ndio naweza nikasema kwamba hiyo ndio shauku ya moyo wangu kuona watu wakiabudu. Kwa hiyo whether nitaweka kiingilio, nitaweka bure, kikubwa watu wamekuja.
Okay.
Yeah.
Unakwenda kuperform muda si mrefu.
Yeah.
The different things ambayo tutegemee kuiona. Performance yako ambayo hatujaona sehemu nyingine, tutegemee ni kipi?
Nimejipanga watu wamwabudu Mungu. Kuna show lakini nimepanga kwamba au nimejiandaa kwamba watu wamwabudu Mungu. Hicho ndio kitu ambacho watu wategemee, na hicho ndio nimejipanga kuona watu wakiguswa na wakihudumiwa na Mungu.
Watumishi wengi wa Mungu wenye makanisa hapa Mwanza hawaruhusu waumini wao mapema. Amfanyi mazungumzo nao angalau siku kama hizi watu mna event, angalau watu wajitokeze wengi.
Hii inakuwa ni changamoto kwa sababu kila kanisa lina ratiba zake, na ndio maana kwenye baadhi ya nchi wanafanya labda mida ya usiku. Kwa hiyo nafikiri huko ndio tunako kwenda, lakini kwa sasa tutafanya kile ambacho kinawezekana.
Tunakwenda kuangalia performance ya mtumishi wa Mungu Don Nzwalla, mtazamaji wa Trinity TV. Hii ni update story kutoka Kirumba, Mwanza, Tanzania, GRC. Ni kwenye event kubwa kabisa ya Born to Worship.
Yes.
See you next time.